Mabao 2 dhidi ya Alliance Bunda wakiwa nyumbani kule katika dimba la Karume.
Ni ule mchezo wa Yanga Princess, kuna yule kapteni wao aliumia jana, akatolewa na ambulance. Unajua hali yake ikoje kwa sasa? Nadhani alidondoka vibaya, aliluka.
Alifuata mpira ule akadondoka, mwenzake akamchenga.
Akadondoka kweli kweli.
Msimamo mpaka sasa Simba ndio ipo nafasi ya kwanza na alama zake 49. Nafasi ya pili ni JKT Queens na alama 42. Nafasi ya mwisho ni Ruangwa Queens mwenye alama 9 na Bilo FC mwenye alama 8. Licha ya ushindi wa siku ya jana alikuwa na alama 5 kwa amefikisha alama zake 8. Siku ya leo kutakuwa na michezo ya ligi kuu ya soka NBC Tanzania Bara Mei 20 mwaka 2026. TRA United wakiwa nyumbani katika dimba la Sheikh Amri Abeid watawakaribisha Mtibwa Sugar. KMC FC katika dimba la KMC Complex watakuwa dhidi ya Pamba Jiji FC. Dodoma Jiji wenyewe watawakaribisha Mashujaa FC. Michezo hiyo ya ligi kuu kwa siku ya leo. Basi onyesha jezi yako.
Sema Simba Queens wako vizuri sana. Kwa natazama mchezo yao wako moto kweli kweli.
Achana Simba Queens, kuna hiyo.
Simba si jezi ni hiyo, rangi ni hizo hizo.
Achana Simba Queens, kuna hiyo hapo.
Nyekundu na nyeupe.
Tangu mwaka 2003.
Hiyo intro sio nzuri. Jana
Tangu mwaka 2003 hatimaye siku ya jana klabu ya Arsenal wametoa ubingwa wa EPL. Hivi Dula, mtoto aliyezaliwa 2003 washamaliza chuo kikuu eh?
Ndio.
Ndio.
2000
Na tatu washamaliza chuo kikuu. Kwa hiyo wale ambao wamezaliwa 2003 na wakapata nafasi ya kuwahi kwenda shule hawajawahi kuiona Arsenal ikibeba ubingwa.
inajalisha nini?
Arsenal imebeba ubingwa siku ya jana baada ya sare waliopata Manchester City dhidi ya Bournemouth.
Jamani, in short ni kwamba Arsenal ndio bingwa. Mbona unakwepa kwepa? Na jana Dula hakuwepo.
Mbona nimeelezea vizuri?
Jana nilikwambiaje?
Uliniambia matokeo yanaweza kawa si mazuri kwa upande wa Manchester City. Yaani ni ngumu kwa Manchester City kupata ushindi.
Nilikwambia hivi. Wewe ulisema, mimi nilikwambia nitabiri. Wewe ukaniambia utaki utabiri wangu sababu nitasema Man City watafungwa. Nilikwambia hapana. Man City hatafungwa, lakini bingwa ni nani kesho?
Hawafungwi.
Yaani leo anayetangaza ni nani? Ni Arsenal. Kwa niliona
Sawa, pongezi sana kwao Arsenal. Huo ni utani tu, lakini pongezi sana kwao.
bingwa.
Lakini Manchester United anasalia kuwekwa kwenye historia kuwa ndiye bingwa mara nyingi zaidi kwa upande wa EPL.
Jamani, Arsenal lunch leo vipi? Tunaenda kula wapi leo?
Nilikuwa nahesabu hapa Manchester United ni bingwa karibia mara 8, mara 9, mara 12, lakini Manchester City alibeba ubingwa mara 4 mfululizo, baadaye akabeba Liverpool
Arsenal wana ubingwa mara ngapi?
kwa hivi karibuni, yaani kuanzia 2003.
Arsenal.
Huu ni ubingwa wenu wa tatu.
Manchester United ana mara 12, si ndio?
Ubingwa mlibeba 2003 na 2004 na ubingwa 2025, 2026 na ubingwa wa kwanza mlibeba mwaka 1997.
Nadhani ukirudi nyuma zaidi ya hapo, Manchester United ana makombe 20 ya ligi kuu ya Uingereza.
Yeah. Sasa hapa
Alafu Arsenal ana 14 na
hili kombe la kwanza la Manchester United ni mwaka 1992 na mara ya mwisho Manchester United kubeba kombe la EPL ilikuwa msimu wa mwaka 2012 2013.
wanazidi. Okay.
Kwa hiyo Arsenal wamebeba mwaka 1997, wakabeba mwaka 2003 na 2004 ule msimu na 2025, 2026, lakini wanavyotamba mjini
Ni wakati wao kutamba, kwa sababu katika kipindi cha hivi karibuni Manchester City imekuwa mwiba mkali sana katika ligi kuu ya Uingereza.
Kutesa kwa zamu eh. Rashidi Kaga wa Rufiji, hongera sana mashabiki wa Arsenal kwa kuwa mabingwa.
Huyu anaitwa Rashidi Karaga.
Jimmy Karaga.
Kwa hiyo hongera kwao. Na wana finali eh?
miongoni mwa timu ambazo zimebeba ubingwa kirahisi, yaani wamebeba ubingwa wakiwa si bora sana, yaani tuseme kwamba tuwasifie sana. Moja ya klabu ambayo ilibeba ubingwa kirahisi kama alivyobeba Arsenal, Leicester City. Arsenal naye amebeba ubingwa wakati ambao Arsenal haiko bora. Tuseme tu amekutana na wapinzani ambao pia hawako bora. Yaani amekutana na Manchester City ambaye haiko bora.
Inakusaidia nini ukisema hayuko bora?
Liverpool, tunaweka mambo sawa, tunaweka mambo sawa.
Sasa ubora unaopimaje?
Yaani Arsenal hawajabeba ubingwa ule kwamba wanacheza kibingwa. Walikuwa hawachezi kibingwa Arsenal.
Anayecheza kibingwa ni nani?
Manchester City.
Arsenal kukaa pale juu, Arsenal kukaa pale juu akupigiwa kura bwana. Alishinda mechi zake ndio maana
Ndio ameshinda, lakini hakushinda ule ushindi wa kibingwa.
Hiyo kauli nzuri.
ushindi wa kibingwa
Ushindi yani Arsenal tulikuwa tunatarajia Arsenal alikuwa anapata ushindi dakika za mwisho sana kuna michezo.
Anayeshinda anayecheza kibingwa ni nani? Sawa, waliokuwa wanapata ushindi kwenye kawaida wako wapi?
Ndio, lakini si ndio hivyo, amebeba ubingwa lakini amebeba kwenye watu ambao walikuwa
Angetaka jana angempiga mtu hata mkono basi.
udhaifu wao, yani
na jana refa ameiminya sana Manchester City. Kuna ile bao kulikuwa na lazima gani kwenda kuangalia kwenye VAR.
Udhaifu wa hizi timu nyingine ndio unaifanya timu moja kuwa bora.
Ndio maana kwambia ni dhaifu hizi timu za sasa hivi.
Yani anayechukua ubingwa ni bora kuliko hao
Timu za sasa hivi
hazijawa na wakati mzuri.
Kwa hiyo Arsenal amezishinda timu dhaifu.
Yaani Arsenal angemkuta Liverpool iko kwenye form, akamkuta Manchester City, huu ubingwa ulikuwa ni wa.
Sasa hilo linakuwaje kosa la Arsenal?
Sasa wewe haya, kama Liverpool
Hilo ni kosa lao.
Kwa nini nawaambia hivyo?
mbovu, Chelsea ni mbovu.
Wasajili vizuri.
Kwa nini nawaambia hivyo?
Kwa nini Man City ya
Laiti Arsenal angekuwa ni timu ambayo inacheza kibingwa, yani ilikuwa yani bingwa, yani angekuwa ni bingwa ambaye ni bingwa kweli kweli. Sasa huu ubingwa tusingeamua imebaki mechi moja. Tusingeamua imebaki sijui hadi huyu wa yani alama mbili anamzidi alama moja, tusingeamua ubingwa.
Hivi manake Arsenal kushinda.
Yaani ingebaki michezo hata minne, mitano, tayari bingwa tushampata.
Umesema timu ambazo zilikuwa mbovu. Kwa hiyo Arsenal ameshinda timu mbovu, si ndio?
Ni mbovu Arsenal.
Ikiwemo
Arsenal ni mbovu.
wa pili ni nani?
Manchester City.
Mbovu.
Manchester City sio mbovu. Amebeba ubingwa mara mbili. Amebeba Carabao na FA.
Unajua Arsenal amefungwa na Manchester City.
Ndiyo, kwenye Carabao pia.
Kwa maana ya kwamba Man City tunaweza tukasema ni bora kuliko Arsenal, si ndio hivyo?
Leta na mkono hapa du.
Lakini Arsenal ndio bingwa.
Ndio ni bingwa, sijakataa.
Kwa hiyo tunakubaliana hapa kwamba ni bingwa, sio kwamba kwa watu wabovu, ni bingwa kwa wote.
Arsenal ni bingwa.
Hata hao waliokuwa bora Arsenal amewazidi.
Ilikuwa ndio amekuwa bingwa, sijakataa.
Kwa hiyo
Lakini nyie point yangu hamjaielewa.
Kwa hiyo Arsenal ni
Yaani Arsenal ndio ni bingwa, lakini Arsenal msimu huu hakuonyesha ule ubingwa wake.
sasa ulitaka uonyesheje?
Yaani mtu Alitakiwa yani acheze, yani ibaki hata michezo minne Arsenal ashatangazwa bingwa.
Ndio anashinda mechi zake.
Yaani unamwambia mwenzako mabaya kwamba
Sheria imeandikwa
Hivi unakumbuka
yani wachezaji wa Arsenal jana walikuwa wamekaa wanaangalia mchezo wa Bournemouth na Manchester City.
hivi kuna ubingwa Man City alichukua, alafu wakati huo yaani ubingwa ulikuwa hewani namna hii.
Wanaomba yani sasa
Huko Man United anacheza, Man City anacheza. Aguero anaenda kufunga goli mbili katika dakika 5 zilikuwa zimebaki. Man City amefungwa hapo. Aguero anaenda kufunga goli mbili. Wakati huo Man United washajua ubingwa wa kwao. Arsenal, Aguero anapiga goli mbili, mechi inaisha. Walifungwa QPR ile game. Huko Man United anajua tunachukua ngoma, wao wanajua tunachukua dakika za mwisho kabisa anachukua hiyo kitu.
Abdalla. Abdalla iko hivi. Kwa mfano labda Arsenal ilikuwa imetoa ubingwa, labda imewazidi wengine hata labda pointi 10 hivi kama inavyofanya Bayern Munich.
Ndio.
Hao ndo dhaifu sasa.
Wangesema ni dhaifu, si ndio?
Hao ndo dhaifu.
Haya.
Ndio bado nimekwambia Liverpool na Manchester City msimu huu wamekuwa dhaifu, lakini Arsenal pia alikuwa ni dhaifu. Sema sasa amekutana hawa ni dhaifu zaidi.
Yanga anamzidi Simba pointi ngapi? Yanga anamzidi Simba pointi ngapi?
Mbili.
Pointi mbili ndio.
Si mbili. Simba akitoa ubingwa, Yanga ni mbovu.
Yanga sio mbovu. Yaani sio mbovu, sio mbovu.
Yanga akitoa ubingwa Simba ni mbovu. Au Azam ni mbovu au Singida?
Laiti mngenielewa, laiti mngenielewa.
Leo hatukuelewi kwa sababu ni Man City.
Arsenal ni bingwa ndio, lakini Arsenal amebeba ubingwa.
Kwa hiyo yaani hujafurahi, hujapenda uchezaji wake.
Ndio ninachomaanisha.
Wewe sema hujapenda uchezaji wake.
Ndio maana nimekwambia hawachezi kibingwa.
Wewe kwani
Arsenal hawakucheza kibingwa.
kwa alikuwa anachezea wapi, kitandani au uwanjani?
Mtu unapata goli moja dakika za jioni.
Ndio bingwa wenyewe.
Arsenal amebeba ubingwa kwenye wakati ambao hizi timu
Huyo mdada amejua ligi ya EPL kweli? Haya, dada sikusumbua hapo. Arsenal bingwa, anaonekana mshabiki wa Man U huyo. Huyo ni Man City.
Huyu Man City bwana.
Bora hata wadai sio timu yake, lakini naona mgeni pia amefika mhifadhi.
Mimi shabiki wa Manchester.
Lakini naitwa Baraka kutoka Same, hongera sana Arsenal kwa kutoa ubingwa wa EPL.
Naona tu message nyingi ni wa Arsenal.
Mimi naitwa Shivu Mkami. Jamani, dada Lucy upo sahihi, mbona mnambishia hivyo? Au na wewe Dula Arsenal? Hao Arsenal wamebeba kombe sawa, lakini hawana mpira wote. Ni neema ya Mungu tu kaangukia.
Ndio. Ndio.
Spice.
Hawana mpira.
Azungumze hivyo. Lakini kusema wengine ni dhaifu.
Mwambie dada, timu bora imebeba ubingwa nasibu.
Timu gani bora?
Arsenal amecheza kibingwa na ndio maana amekuwa bingwa.
Ehe, mpe pole sana dada Lucy, mwambie ajifunze vizuri mpira. Arsenal ni bingwa bana, mtalemo huyo. Arsenal mabingwa tu.
Au sio? Sawa, pongezi kwa klabu ya Arsenal.
Yaani tunaona nani amefika.
Niseme hivyo tu. Lakini kocha Diego Simeone wa Atletico Madrid ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Atletico Madrid baada ya kujiunga na kikosi hicho tangia mwaka 2012. Hii jezi sasa ni muda Dula, tunaomba hii jezi ikunje.
Alafu hii jezi Beni hajanunua hii. Hii jezi Beni hajanunua.
Ikunje jezi. Sawa, kocha Roberto Martinez, kocha wa kikosi
Leo ni siku ya nyuki jamani, mgeni amefika ehe.
Kocha Roberto Martinez, kocha wa kikosi cha timu ya taifa ya Ureno, siku ya jana amekiita kikosi ambacho kitaenda kucheza kombe la dunia mwaka 2026 kule Canada, Marekani na Mexico.
Paka anatumwa tu.
Ronaldo ndugu zangu yumo, huenda likawa kombe lake la mwisho. Ronaldo yumo, Bernardo Silva, Bruno Fernandes, kina Vitinha, wakina Joao Felix, wakina Joao Nunes, Ruben Nunes, wakina Daruti wale wa Maniwe.
Hivi huko hamna lawama lawama. Diogo Dalot.
Yeah, pia wameitwa kwenye kikosi cha, nimeona majina, haya majina ndio kutajia.
Sema sema Ureno ni wazuri. Ureno ni wa moto. Unasikia hivyo vitu hivi?
Sikia katikati tuseme acheze Bruno Fernandes na Bernardo Silva.
Alo.
Alafu kuna Vitinha bado yupo na shangazi.
Mziki. Ah.
Kuna Diego Costa yule ndio goalkeeper wao.
Mbele mpeleke Ronaldo kule uone shughuli.
Yuko FC Porto.
Sema nadhani Ureno wanahitaji namba 9 mwingine kumsaidia Cristiano.
Vitinha
Umri umeenda ni kweli.
Umri umeenda, lakini sasa hakuna huyo namba 9.
Sasa naenda kucheza na vijana wana umri wa miaka 17, 20 wa moto hivi. Ile miaka 40 ni zaidi.
akutana kina Lamine Yamal.
Ngumu.
Tusubiri na tuone, inawezekana akafanya chochote kitu, na nimeona Ureno wanahitaji washinde hili kombe kwa ajili ya Cristiano Ronaldo.
Heshima yake.
Yeah.
Lakini afunge pia mabao mengi eh.
Atafunga.
Sawa, mimi nimetamatisha hivyo, TUONGEE ASUBUHI michezo na burudani. Hii
Hajanunua hiyo Beni, najua.
jezi umenunua kweli Beni?
Ulikuwepo?
Hajanunua hiyo.
Ulikuwepo?
Kwa ameitwa wapi? Ameomba shabiki wa Arsenal.
Kapewa.
Paka anatumwa tu.
Hii jezi kapewa.
Yaani ule msemo kwamba paka anatumwa tu. Mchawi mtu, paka nyau.
Sawa, tusubiri UEFA, huenda wakabeba na UEFA. Mngebeba UEFA.
Sema dola ameongea vizuri na mimi wewe ndio ushabiki. Sio wewe unakaza tu unakaza. Unakaza kitu gani?
Nimewapongeza Arsenal.
Timu nzuri.
Imebeba ubingwa.
Timu mbovu.
Nimewapongeza Arsenal. Mimi si
Hamna kwenye ligi hii hakuna timu mbovu. Zimejitahidi, lakini sema tu ndio hivyo, matokeo yameamua mshindi ni nani. Ndio maana mmoja amesema hapa kwamba Arsenal imecheza kibingwa, yani ilikuwa iko kimkakati.
Ila light niwaambie tu jana,
Sema Arsenal ingefanya vizuri toka zamani. Unakumbuka kipindi kile Arsenal imelifanya hivi kombe ikaanza kudrop.
na si mara ya kwanza Arsenal huwa anaweza kaa pale juu, baadaye mtu akamfanyia comeback.
Sema amejitahidi sana wakati huu. Yaani ameamua hapana.
Light jana Manchester City angeshinda, ukabaki mchezo ambao unafuata Crystal Palace na Arsenal, na
Ila hapo ndo angemuumiza zaidi sana angeshinda.
Na ndo hajashinda hivyo bwana.
angesafiri ndo.
Basi asante kwa habari za michezo na burudani.
Ange tunge ninge hakuna hiyo kitu.
Lucy Mkono akitimisha hivi habari za michezo na burudani, kwa tumemaliza vipengele vyote vitatu vya kipindi cha TUONGEE ASUBUHI, tukianza na leo jini ndani ya habari, tukiwa na mgeni hapa, tukiangalia utalii, tumekuwa na magazeti na tumekuwa na michezo na burudani, tumesoma pia ujumbe wako, na sasa leo ni siku ya nyuki duniani. Alishakutandika nyuki?
Nishakula tu asali.
Okay. Sema yale masega yale hivi ulishakula yale manani yale. Acha asali yale madude ambayo inakaa asali yale masege.
Kama nta hivi hapana.
Masege bwana, nita wapi?
Sijawahi, sipendi kuyala.
Yale matamu.
Ingawa asali ndo natumia sana.
Yeah, tunaomba sana asali natumia.
Unajua asali inasaidia nini?
Asali ina matumizi mengi shi.
Mimi napenda yale mengine. Ukienda Tanga kule
Mayonnaise.
asali inamwagwa mwilini. Sawa mtazamaji, basi tupumzike kidogo na kisha leo ni siku ya nyuki duniani. Huyu bwana huyu
Nyuki ana maziwa shi.
ndio nta inatumika matumizi mengi sana ya nyuki, lakini je, huyu nyuki tunamtengenezea mazingira mazuri ili atengeneze hiyo asali ambayo tunaitumia kwa matumizi mbalimbali?
Na nyuki pia ni tiba.
Tupumzike kidogo. Arsenal,
Hii jezi naomba niende nayo.
Arsenal.
Bingwa.
Wabobezi. Comedy Show.
Karibuni sana tuka enjoy.
Naomba unanipa kuongea na koplo wa nini? Koplo wa nini? Mimi naongea na meja. Niitie meja.
Kumaintain huu maarufu inahitaji vitu vingi.
Usiwe unapatikana patikana, kuwa available. Unaona? Moja kati ya sifa ya pesa, umesoma mambo ya money. Money should be scarcity. Yaani isiwe inapatikana patikana.
Wewe unaga dharura. Mtani unaona wenzako wanafukia kaburi na wewe uko mule. Unaita hawasikii. Tatizo sio wewe, kitanda hicho. Njozi inatokana na kitanda unacholala. Ikiwezekana viloli mlale hata siku 7 njiani. Alafu kula kila mtu ajitegemee. Mpe lifti na bado msosi mnunulie. Ikiwasimulia aliyomleta huku, mtamshusha pale kwenye njia panda ya Itigi.
Wabobezi. Comedy Show.
You are beautiful, you shine. You can stand the test of time. Tanzania, Tanzania nchi nzuri. Ni hadi pale nilipoona sura yako nzuri. Tanzania, sweet Tanzania. Taifa la Tanzania, taifa la Tanzania. Tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, tusonge mbele.
Asante sana mtazamaji, leo ni siku ya nyuki duniani na kuna mambo mengi sana ambayo unatakiwa kuyafahamu wakati tukiadhimisha siku hii, na tumejitahidi sana kuweza kupata wageni ambao watakufahamisha kwa kina kuhusiana na siku hii na vile vile huyu nyuki ana faida zipi, tunamlinda kwa kiwango gani. Ndipo na mhifadhi mwandamizi SCO Juma Mdoe kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, shamba la miti Silayo. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana ndugu watangazaji.
Na walau kwa ufupi tujue shamba la miti Silayo lipo wapi na huduma zake pengine ni zipi? Karibu.
Asante. Shamba la miti Silayo ni mojawapo ya mashamba 26 ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Shamba hili linapatikana mkoani Geita katika wilaya ya Chato.
Ndio.
Kijiji cha Butengo. Shamba hili lina zaidi ya hekta 65,000, lilianzishwa katika mwaka wa fedha 2017 2018. Ndio, lakini pamoja na mradi wa upandaji wa miti ambao ulianza toka kipindi hicho hadi sasa, serikali pia ilianzisha mradi wa ufugaji wa nyuki ambao hadi sasa una takriban miaka 6.
Okay.
Ndio.
Sawa, tunashukuru sana kwa utangulizi huo. Tulikuwa tukitaniana ndugu yangu hapa nyuki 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 nyuki. Lakini leo tunaadhimisha siku ya ni mdudu
Mm. Ni mdudu yule.
au ni mnyama? Leo tunaadhimisha siku ya nyuki duniani. Siku hii ina umuhimu gani kwa mtazamaji pengine? Karibu.
Hii siku ya nyuki duniani ni siku muhimu sana.
Ndio.
Na historia ya maadhimisho haya ilianzia mwaka 2017.
Ndio.
Katika jiji la Rome, Italy, ambapo shirika la kimataifa la chakula pamoja na la chakula na kilimo FAO liliketi kikao chake huko Rome, Italy kwa ajili ya kumtafakari Ya kutafakari umuhimu wa wadudu wanaotumika katika uchavushaji na hivyo kuhakikisha usalama wa chakula duniani, ambapo katika mjadala huo FAO walipokea pendekezo lililokuwa limetolewa na shirikisho la wafugaji nyuki kutoka katika nchi ya Slovenia, ambao wao walipendekeza kuwe na siku maalum ya kumwadhimisha huyu mdudu nyuki.
Ndio. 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 Ndio.
Okay.
Ndio, kwa hiyo siku hiyo hiki kikao cha FAO walipitisha hilo pendekezo la hilo shirikisho la wafugaji wa Slovenia, wakalipitisha wakalipeleka katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa maana UN General Assembly.
Ndio.
Na UN General Assembly moja kwa moja katika kikao chake cha tarehe 20 mwezi Desemba mwaka huu 2017 wakatamka rasmi kwamba tarehe 20 ya mwezi wa 5 wa kila mwaka iadhimishwe kama siku ya nyuki duniani.
Na hivi kwa nini siku ya nyuki? Kuna wadudu wengi, kuna nzi na wengine. Kwa nini siku ya nyuki? Kitu cha kipekee kwa nyuki ni nini mpaka wakaamua waweke siku yake?
Sahi, sahi.
Ndugu mtangazaji, kuna wadudu wengi kama walivyozungumza, kuna nzi, kuna mende, kuna nini, lakini tunapoangalia uhakika wa maisha yetu hapa duniani
Ndio.
unasababishwa zaidi na upatikanaji wa chakula.
Ndio.
Okay.
Na chakula tunachokula sisi kwa kiasi kikubwa sana chimbuko lake ni kwenye mimea. Hata tukila nyama ya mbuzi, mbuzi wale wanakula majani.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo chimbuko lake kubwa ni kwenye mimea, kwa maana ya mazao ya chakula.
Ndio.
Na kwenye mazao ya chakula, usawishwaji wa mazao ya chakula mashambani kwenye kuzaliana huwa unategemea sana uchavushwaji kupitia wadudu mbalimbali pamoja na vitu vingine, mfano upepo, mvua, nao pia huwa vinasaidia katika uchavushaji. Lakini kwa zaidi ya 90% uchavushwaji huu wa mazao huwa unafanywa na wadudu, ambapo katika hao wadudu wako wadudu mbalimbali, kuna vipepeo, umeona, kuna nyuki, lakini na wadudu wengine ambao wanaoruka kwenye maua.
Ndio. Mm.
Nyuki kama nyuki yeye mwenyewe anachangia katika uchavushaji wa mazao yetu ya chakula kwa zaidi ya 75%.
Wow.
Okay.
Kwa maana aliwahi kutamka mwanasayansi mmoja Albert Einstein katika tafiti zake alibaini kwamba mdudu nyuki kutokana na umuhimu wake na huduma kubwa sana unayoifanya ya kuchavusha haya mazao ya chakula, endapo atatoweka kabisa duniani, basi ulimwengu au binadamu watabakisha miaka 4 tu ya kuishi.
Ndio. Okay.
Kwa maana katika kipindi cha miaka 4 baada ya nyuki kutoweka, ni kwamba tayari ule mfumo mzima wa chakula wa dunia utaporomoka na kufa, na hivyo maisha ya binadamu yatakoma kuanzia kipindi hicho.
Ndio. Mdudu ni muhimu sana sana sana.
Ndio.
Sasa nyie naona mna mazao pia hapa na nafikiri ndio ilichokuwa namaanisha pia faida zake ni pamoja na asali, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa by the way pale nani pale Silayo pia kuna ufugaji pia wa nyuki?
Ndio, Silayo pale uko ufugaji wa nyuki na ni mradi mkubwa na unafanya vizuri kutoka umeanzishwa.
Ndio.
Na kwa wastani pale Silayo tuna uzalishaji wa zaidi ya tani 1.5.
Oh, I see.
Maana kuanzia mradi umeanza mpaka sasa hivi tayari ulishazalisha kilo 7,959 za asali pamoja na kilo za nta 439.
Kubwa sana.
Mwaka huu mwaka wa fedha tuliopo sasa hivi tu ulivyoanza tu tayari tulishazalisha asali kiasi cha kilo 2800.
Okay.
Na asali hizi ni asali ambazo zinazalishwa kwanza na wataalamu ambao wamesomea masuala ya ufugaji wa nyuki na wanazingatia viwango vyote vya ubora wa chakula pamoja na viwango vyote vya kimataifa vya ubora wa asali.
Ndio. Asali nyingi unaweza kukuta mtu unapita na basi pale, mtu anakuletea asali na anakuwekea hivi. Unajua tunapokuwa tunasafiri mtu anaweza kuwekea hata mahindi hapa hivi anakuwekea hivi. Nani? Sasa wakati mwingine mtu anaweza akachukua asali lakini kumbe amepigwa. Huku juu tu ndio imewekwa lakini huku chini ni takataka. Matokeo yake anapata mara. Sasa kwa faida ya mtazamaji, asali kama mazao ya mdudu huyu ambaye tunamwadhimisha siku ya leo nyuki. Mtu anaweza akabainije kwamba hii asali ni halali, hii ni feki? Maana hilo unajua ni tatizo kubwa sana.
Ni kweli kabisa, tatizo la uchakachuzi wa asali ni kubwa sana, na ndio maana huwa tunawahimiza sana wote wenye uhitaji wa kupata asali kwa ajili ya chakula wakanunue asali kwa wadau ambao wanaotambulika.
Okay.
Wanaotambulika kisheria, wanaotambulika rasmi. Na wadau wanaotambulika huwa wanakuwa wana vibali maalum vya ufanyaji wa biashara ya asali wanakuwa navyo, ambavyo wanakuwa wamepatiwa na serikali. Hadi kufikia kupatiwa vibali na serikali, maanake tayari hao watu huwa wanatembelewa, wanapewa ushauri, wanapewa elimu, taratibu za uvunaji na uchakataji pamoja na kupaki, vote huwa wanaelekezwa na kuhakikisha kuwa wanazingatia vile viwango vyote. Kwa hiyo wanunuzi wote wa asali wajiepushe kununua asali holela holela zinazouzwa mitaani ambazo hazija wahusika wanaouza hawajafuata taratibu za ufanyaji wa hizo biashara. Tukija kwenye njia ambazo mnunuzi anaweza akazingatia kwenye kubaini asali kama ni bora au sio bora, njia ziko nyingi. Ziko njia za kimaabara ambazo kidogo zinaweza kuwa na mchakato ambao usiwe rahisi kidogo kwa mnunuzi pale ambapo amekuwa na uhitaji wa haraka.
Of course, yeah, mtu anakimbia anataka kununua.
Lakini kuna njia zingine za kienyeji ambazo nazo kwa haraka zinaweza zikakupa viashiria vya kujua kwamba hii asali ni bora au ni asali ambayo imechakachuliwa. Zipo njia kama tatu nne hivi.
Ndio.
Okay.
Njia mojawapo unaweza ukafungua hiyo asali ukajaribu ukisogeza kidogo karibu na pua ukajaribu kunusa harufu.
Ndio.
Maana asali huwa ina harufu yake maalum.
Okay.
Inaitwa ni harufu ya asali.
Ndio.
Harufu ya asali. Yaani nikitafsiri kwa Kiswahili wanaita ina honey specific odor.
Okay.
Ukiona tofauti, ukiona kuna harufu ya labda ya namna kama za moshi moshi, tayari hapo unaweza ukatilia mashaka kwamba hii asali inaweza isiwe nzuri, kwa maana itakuwa imepitishwa katika michakato ya kupikwa.
Okay.
Lakini pia unaweza ukasikia hata harufu zingine tu ambazo hazina uasili wa asali.
Ndio.
Unaweza ukasikia harufu labda ya mafuta au ya nini, ukasema hii tayari hapana, imechakachuliwa.
Imechakachuliwa.
Lakini nje na hiyo ziko njia zingine, mfano njia ya kupima kiwango cha mvuke au cha maji katika asali, kwa sababu asali ambayo iko bora huwa haitakiwi iwe na kiwango cha maji cha zaidi ya 20%.
Okay.
Inatakiwa iwe na kiwango cha maji kwa maana ya moisture content ya kati ya 16% mpaka 20%. Kwa maana asali inayoweza kuwa na maji mengi ni ishara kwamba hiyo asali nayo pia ina uwezekano mkubwa imechakachuliwa, imepikwa.
Okay.
Na asali kisha kuwa tuna kiwango cha maji cha zaidi ya 20%, tayari hiyo inakuwa haipo katika ubora, na hiyo tayari inakuwa imetoka katika zile tabia zote za asali. Kwa sababu moja kwa tabia za asali ni kwamba huwa haiharibiki, inakaa hata zaidi ya miaka 10 20 haiharibiki.
Ndio.
Lakini kisha kuwa tuna maji zaidi ya 20%, tayari hiyo ndani ya muda mfupi itachacha. Umeona, itachacha kabisa, itaharibika. Na utajuaje hii asali kwamba imekuwa na maji mengi? Kuna njia kama tatu hivi. Njia mojawapo unaweza ukadondosha matone kadhaa kwenye karatasi kavu.
Okay. Ndio.
Utakapoona hiyo karatasi kavu imeloana, hiyo ni kiashiria kwamba hiyo asali ina kiwango cha ziada cha maji ambacho kwa asilimia kubwa ni kwamba sio asali bora.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini pia kuna njia nyingine, njia ya kuchota asali yako kwenye kijiko, unaichuruzisha. Unapoichuruzisha hivi inatakiwa itiririke kama kamba na ikatike kwa kunata, kwa kuvutika juu.
Okay.
Lakini utavyoona kwamba unamimina asali inaenda kama maji, maana tayari hiyo sio asali bora, ndio imechakachuliwa.
Feki. Imechakachuliwa.
Lakini pia ukiwa na glasi yako ya maji iliyojaa hadi juu, unaweza ukadondosha matone ya asali kwenye hiyo glasi moja kwa moja. Unapodondosha matone ya asali kwenye glasi, haitatakiwa isambae haraka. Ukiona tu umedondosha matone yako ya asali kwenye glasi ikasambaa haraka, maana hiyo tayari ina kiwango kikubwa sana cha maji, sio asali nzuri. Lakini asali ambayo ni bora kabisa, ukidondosha kwenye chombo au glasi ya maji, itafika hadi chini bila ya kutawanyika haraka.
Na faida za asali ni nini pengine kwa haraka haraka, faida ya mtazamaji?
Asali ina faida nyingi sana kwa maana ya kiafya, kwenye matumizi ya chakula, lakini pia tuseme kiafya. Kwanza tukianza kiafya, asali kwa mtumiaji wa asali kwanza ina vitamini nyingi sana pamoja na madini ya aina mbalimbali ambayo huwa yanasaidia sana kwenye mfano shida mbalimbali. Mojawapo matatizo yale labda ya bakteria, Kwa maana asali ina tabia za tunasema antibiotic properties, huwa hairuhusu ukuaji wa vimelea kama vya bakteria. Kwa hiyo hali ya kutokuruhusu ukuaji wa vimelea vya bakteria, asali husaidia sana kwa watu wenye majeraha kuweza kuponesha majeraha yao haraka, lakini pia asali huimarisha pia mfumo wa mzunguko wa damu, kwa maana inaongeza ufanisi wa ule mfumo wa mzunguko wa damu. Na kama tunavyofahamu mfumo wa mzunguko wa damu ukishaimarishwa tayari mifumo mingi ya mwili, kwa sababu mifumo yote ya mwili inahitaji damu kufika kwa wakati. Kwa hiyo ukiwa mtumiaji yote wa asali akiwa anatumia asali, maana yake yani ana huisha mifumo yake yote ya mwili kuwa katika hali ambayo iko sawa sawa.
Okay. Ukitazama hifadhi, miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa hususan katika siku hii ni pamoja na ufugaji wa nyuki ambao hata nyinyi pia mnafanya. Nataka kufahamu kwa nyinyi wataalamu, kwa sababu ufugaji wa nyuki pia unafanyika kwa wakazi mbalimbali wa kanda ya Ziwa, wanafanya ufugaji wa nyuki. Mtu anapaswa kuzingatia ni nini? Anapaswa kuzingatia katika ufugaji wa nyuki ili kuhakikisha kwamba mdudu huyu anazalisha mazao ambayo yana ubora. Ni nini anapaswa kuzingatia huyo mfugaji wa nyuki?
Cha kwanza, mfugaji anapokuwa anataka aanzishe mradi wake wa ufugaji wa nyuki, kuna vigezo ambavyo anatakiwa vizingatie katika lile eneo ambalo anataka afugie nyuki, vinaitwa quality za apiary selection. Vigezo hivyo vipo vigezo kadhaa. Kimojawapo ni kwamba hilo eneo ambalo anataka kufugia nyuki huyo mfugaji lazima kwanza liwe mbali na makazi ya binadamu kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa wakazi wengine ambao hawahusiani na hiyo shughuli yake ya ufugaji wa nyuki. Sababu hawa nyuki hawa huwa ni wakali, wakidunga watu wengi, wakidunga mtu kwa wingi wanaweza kumsababishia madhara makubwa hata kupoteza uhai. Kwa hiyo lazima eneo lake la kufugia nyuki liwe mbali sana na makazi ya watu. Lakini pia hilo eneo ambalo anataka kufugia nyuki kwa ajili ya kuhakikisha ubora wa asali linatakiwa liwe mbali sana kwa zaidi ya kilomita 4 hadi 5. Liwe mbali katika umbali huo dhidi ya matumizi mbalimbali ya kemikali. Mfano kuna mashamba ambayo watu wanalima kwa kutumia madawa, madawa yale ya kuua magugu herbicide, madawa ya kuua labda fungicide zile madawa, kuna madawa ya kuulia wadudu hawa, pesticide.
Okay.
Sasa haya madawa haya hayapaswi kabisa kuwa karibu na eneo ambalo mfugaji nyuki anafugia nyuki wake. Yaani kama kuna ufugaji ambao unatumia madawa kwenye mifugo au kilimo, basi hivyo vitu vikae umbali wa zaidi ya kilomita 4 hadi 5.
Okay.
Lakini pia kigezo kingine, eneo la kufugia nyuki lazima liwe linafikika kirahisi ili mfugaji huyu aweze kupata fursa ya kufanya ukaguzi wake wa mizinga yake mara kwa mara, kwa sababu katika ufugaji wa sasa wa nyuki tunahimiza wafugaji wasitelekeze mizinga katika manzuki. Sio ile anaenda mfugaji anatundika mizinga yake, kisha baada hapo anaitelekeza hadi baada ya mwaka akija kukagua mizinga anakuta asilimia kubwa imekuwa nyumba za mijusi. Kwa hiyo hii inaweza unakuta wakati mwingine anatelekeza hivi katika eneo ambalo halifikiki kirahisi. Kwa hiyo moja wapo kigezo ni kwamba eneo ambalo mfugaji anataka afuge nyuki wake liwe ni eneo ambalo linalofikika kirahisi, kama ni baskeli, kama ni pikipiki, ili awe ana urahisi wa kufika mara kwa mara na kujua maendeleo ya mizinga yake.
Mizinga.
Ndio.
Sasa tunajua mahitaji, mtazamaji wetu tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki, tunajua kwamba kuna mahitaji makubwa ya mazao ya nyuki ikiwa ni pamoja na asali. Sasa hii ni ujazo wake ni kiasi gani?
Hiyo ni nusu kilo.
Okay.
Kwa maana ya gramu 500.
Na hii?
Na hii ina ujazo wa kilo 1.
Sawa.
Ndio.
Na sasa nitamani pia kujua soko la asali lilivyo kwa hivi sasa. Kwa mfano kwenye soko lenu nyie, labda kuna bei ambayo inafahamika, labda hii hapa ni kiasi gani, ni kiasi gani?
Katika wakala wa huduma za misitu Tanzania kama ambao ni taasisi ya serikali chini ya wizara ambao ni taasisi ya wizara, hiki ni chombo cha serikali ambacho kinatekeleza majukumu yake yote kwa bajeti ya serikali.
au mnagabu ndio, Okay.
Kwa maana mazao yote ambayo yanazalishwa katika hivi vituo vya TFS ni mazao ya serikali.
Okay.
Na yakiuzwa yanauzwa Kwa ajili ya kuongeza mpato la serikali.
Sahihi.
Okay.
Na bei za hizi bidhaa zote zimetolewa katika matangazo maalum ya serikali kwa maana ya GN.
Okay.
Mfano GN inayozungumzia bidhaa mbalimbali za mazao ya nyuki imetaja bei ya asali ya kuuzwa na TFS kuwa ni shilingi 12,000 kwa kilo moja.
Okay. Sawa sawa.
Mwanakuwa kama hii hapa ni kilo moja inapatikana kwa shilingi 12,000.
Okay.
Hii ya nusu kilo inapatikana kwa shilingi 6,000. Na utaratibu wa ununuzi ni kwamba mteja akifika katika ofisi yoyote ile ya TFS nchi nzima hatakiwi kufika na hela keshi. Kwa maana anatolewa control number kama utaratibu wa malipo ya serikali unavyofanyika nchi nzima.
Okay. Sawa sawa.
Okay.
Anatolewa control number and then analipia kwa kutumia simu yake au kwenda benki kulipia hiyo bili. Moja kwa moja hela inaenda katika mfuko wa serikali.
Kwa hiyo pale kwenu kule zipo za kutosha.
Tuna asali nyingi sana, na nitumie pia fursa hii kuwajulisha jamii nzima wanaotazama kipindi hiki wakaribie katika ofisi zote za TFS nchi nzima. Kwa kweli Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania umejitahidi sana kwenye kukuza kwanza hii sekta ya ufugaji wa nyuki, lakini pia na kufanya uzalishaji kuwa taasisi ya mfano ya uzalishaji wa mazao ya nyuki, hasa asali ambayo ni ya ubora wa uhakika. Kwa kweli shukrani za kipekee zimfikie kamishina wetu wa hifadhi Profesa Dos Santos Silayo kwa uongozi mzuri. Yaani sekta ya ufugaji wa nyuki imekuwa kwa kasi sana, kwa kasi sana. Hata uzalishaji wa nchi kama nchi sasa hivi tayari ulishafika zaidi ya tani 31,000 ambao ni uzalishaji mkubwa kabisa, ambao jitihada zote hizi sio jitihada ndogo, ni usimamizi mzuri, uratibu ambao tunaupata kutoka kwa viongozi wetu.
Sawa, tukiwa tunasherehekea siku ya nyuki, ningekuja naye hapa tusingesherehekea.
Naje na mzinga, nikuja na mzinga.
Sawa, basi la mwisho tuweze kuhitimisha mazungumzo yetu tukisherehekea huyu nyuki.
La mwisho, kauli mbiu ya siku hii muhimu kabisa ya maadhimisho ya nyuki duniani tunasema be together for people and the planet. Nyuki pamoja kwa ajili ya watu na sayari yetu.
Dunia sayari yetu.
Manake ukiangalia haraka haraka hapo ni kwamba huyu nyuki anatuunganisha sisi na dunia.
Okay. Ndio.
Bila ya nyuki sisi na dunia tena hatuwezi kuwa kitu kimoja. Kama ule msemo ambao alizungumza mwanasayansi, ukiondoa nyuki tayari binadamu umeshawaachanisha na dunia. Kwa hiyo tutumie hii fursa ya maadhimisho haya ya siku ya nyuki duniani kwa kufanya mambo mbalimbali. Mojawapo ni tusambaziane uelewa kwa mtu mmoja mmoja, taasisi, wadau mbalimbali katika hii siku ya leo kuhusiana na umuhimu na mchango mkubwa anaotoa mdudu nyuki katika kuhakikisha usalama wetu wa chakula, kwamba chakula chetu kinapatikana kwa uhakika zaidi. Lakini pia tuwape support wafugaji nyuki kote nchini ambao wanajitoa katika kufanya shughuli ya ufugaji wa nyuki. Tunawapaje support? Kwa kununua mazao yao ambao wanaowazalisha, lakini pia kwa kutunza miti iliyopo katika mazingira yetu kote nchini. Tutunze miti, tutunze misitu, kwa sababu yote hii ndio inatoa hifadhi kwa ajili ya nyuki.
Mara mwisho umekuwa asali, asali.
Ipo ndani pale. Usijuzi nilikwambia tuna shughuli na.
Sawa, basi tukushukuru.
Yeah.
Mtazamaji, tumekuwa na SCO Juma Mdoe ambaye ni mhifadhi mwandamizi kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, shamba la miti Silayo lipo Katoro.
Lipo Butengo katika wilaya ya Chato. Ni jirani na Katoro kama kilomita 6.
Okay, nimekuja pale, ni msitu mkubwa sana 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 sana. Wakati mwingine nitakuja na huyu bwana kuja kuchukua ya kutosha, ina kutosha mwili mzima. Sawa, na pengine mawasiliano au mtu mpaka akifika pale wala ina shida.
Mtu akifika pale hapo shamba miti Silayo anapata bidhaa, lakini pia kwa mawasiliano ya haraka ili kuweza kupata bidhaa, namba yangu pia inaweza ikatumika.
Sawa, waambie.
Inaanza na 0714 65 5483.
Ndio.
Okay. Maana kuna mtu hapa ameniuliza anataka pia mafunzo ya kufuga nyuki, mwingine akiwa anasema kuna nyuki nyumbani kwake, mwingine maswali mengi sana zipo mtaani, tunajuaje, ameeleza hapa. Kwa hiyo saa mengine mumuulize mtaalamu moja kwa moja. Namba, rudia tena.
Namba ya simu 0714 655483. Lakini pia barua pepe ya ofisi pale ni silayo.fp@tfs.go.tz.
Sawa. Basi mpigie simu moja kwa moja yale ambayo ameniuliza hapa, yeye atawapatia majibu ya kina na msaada utakapohitajika basi anajua jinsi ya kuweza kufikishia huko muweze kuwasiliana zaidi. Namba yake ni 0714 65 54 83.
Mtazamaji, asante sana. Jina langu ni Alhabib Abdallah Uthman Feruz.
Sawa, sisi tunakushukuru sana mhifadhi mwandamizi. Wakati mwingine pia karibu sana kituo hiki cha Star TV.
Asante sana.
Hizi zinabaki hapa. Sawa, basi jina langu ni Bernard James kwa niaba ya Anna pamoja na Lucia Mkono. Arsenal tumeshinda leo. Tumeshinda, sisi ndo mabingwa, na inabidi niwaonyeshe tu niwatie hasira kwa kweli mashabiki wa timu zingine zingine tumeshinda. Lakini leo tukiangazia siku ya nyuki duniani. Asante, naendelea kutazama Star TV.